Usijali, usijali.
Sasa ukweli ni hii, na hii ndio ukweli peke yake. Niko na ukweli mbili. Ukweli ya kwanza, wacha nisome. Cindy alikuwa ameagree, wamepanga na Janabi, okay, kwamba wakule Coastal Palm pesa. Unfortunately, Janabi akaenda kwa Coastal Palm na mapenzi ya ukweli, akapenda yule dada. Mnanisikia?
Ni ukweli.
Cindy, hata Cindy anajua na anajua hiyo script ni mimi niliandika. Cindy walipanga na Janabi waende wakule ule dem pesa. Janabi naye sijui ni nini imemfanya akaenda akapata mapenzi ya ukweli.
Hey.
Kupata mapenzi ya ukweli akafikiria venye Cindy ako na drama mingi na kukaliwa na kadhalika, na amepata petite msichana anatoboka, akaamua harudi nyuma.
Ni uchungu.
So ile hasira huyu dada yangu ako naye sasa hivi mimi naelewa.
Bwana ameenda.
Labda Bosskhan pia anaweza elewa. Mimi naelewa hasira ni ya nini.
Nyege imeenda.
Kwa sababu Janabi ame act out of the script. Amejiandikia script ingine.
Ninakuambia hiyo script mpaka mamake alikuwa.
Unaona? So ilikuwa wakule ule msichana pesa waende kumaliza nyumba, kujenga nyumba ushago.
Maye. Na ndio maana Cindy tulikuwa Kolo, wait. Na ndio maana tulikuwa tukimuuliza Cindy kuhusu msimwongelee Janabi, msimuonge, kumbe hataki kwamba tuchanuke, tujue kwamba kuna wizi unaendelea.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Sasa kile ambacho kimeenda mbaya ni kwamba ndugu yetu ameenda akapata mapenzi imenoka ile side ingine.
Kumbe Cindy ulikuwa kwenye biashara. Janabi alionja, labda alinyongeshwa vizuri tofauti na amekutana kitu
Sasa
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Makasiriko yenye Cindy ako nayo of late, that is why unaona anaanza kucompare Janabi na King Master, Janabi na Don Gray. Sababu ni kuwa alikuwa ameplan, walikuwa wameplan mboka kwenda kukula ule msichana. Janabi naye kwenda huko mapenzi kanoga. Mapenzi kanoga, akaona huyu dem ni petite, huyu dem ni size yake. Huyu dem akona nini? Akona kitu tight. Akakompare na mutaru ya Cindy, akaona hii haiwezi work. Sasa Cindy kupanga Janabi waende wakule ule Coastal Palm, Janabi akaenda na mapenzi ya ukweli, akapenda huyu dem. So right now shida yenye Cindy ako nayo ni mboka imefail, wale walikuwa wamepanga yote imefail. Janabi alinipigia simu akaniambia kwamba Collo, Cindy anataka kumharibia hiyo relationship. Nikamuuliza kwani ni serious? Akaniambia hiyo relationship iko serious. Yeye aliamua kujiondoa kwa sababu all code geek online, amechoka na kelele za online. Nikamwambia haina shida, the moment umekaribia mtu kama Cindy, wewe soea, soea kelele, soea drama, soea aibu, soea kudhalilishwa, soea kupigwa na usoee kutumika. Kwa hivyo as things stands now, mambo yako yameenda mrama pale kwa Cindy na Janabi, kwa sababu Cindy alikuwa ameambia Janabi aende. That is why unaona kwa live yangu ile siku Cindy alikuwa amesema kwamba Collo usiharibu hii mboka yetu na Janabi. Kumbe Janabi alienda pale, Cindy akimtuma mboka wa kule pesa ule demo jenge. Mambo yako yameenda mrama pale kwa Cindy na Janabi, kwa sababu Cindy alikuwa ameambia Janabi aende. That is why unaona kwa live yangu ile siku Cindy alikuwa amesema kwamba Collo usiharibu hii mboka yetu na Janabi. Kumbe Janabi alienda pale, Cindy akimtuma mboka wa kule pesa ule demo jenge nyumba. Kufika pale mapenzi ikanoga, mapenzi ikakuwa ni ya ukweli na mambo ikaenda segemnege. That is why unaona Cindy anaona mpaka anataka kwenda kuchukua mabati wenye walinunua, anataka kufanya nini na kadhalika na kadhalika. Otherwise mimi nam support mpaka adinywe tena na pedestrian ya Cindy atakuwa ameshinda akitapika akilamba ya. Haya, hiyo ni habari ya sasa ya Vio Ching ameanikwa na nani? Nani ameanika Victor Ochieng? Nani ameanika Victor Ochieng? Bwana, hebu mcomment haraka haraka guok. Hamjui comments? Cindy amemwanika na nini? Juu Cindy hata ongea na Victor Ochieng. Nimekuwa hapo Cindy akipiga Victor Ochieng, nimekuwa na hata nimemdrop kwa nyumba. Si yako live. Nimemwacha akiwa live nikirudi. Eti Cindy anataka kesho ampeleke angocha, wacha ni chere kule. Lunch date. Huyu nani anaguza Mercedes? Ha? Una anaguza Mercedes. Huyu we. Unajua bei ya rangi?
Ha? Kama ni mazinga umbu za jakubara. Ha? Lunch eh. Victor ameniambia kesho Cindy amesema anataka kumpeleka lunch. Hivyo. So amemwanika aje? What's happened? What's happened bana? Victor ndio ameambia Cindy waende. Victor Ching naye, Victor Ching mazi. Wewe na King Master mko hivi. Wamama mko nao wengi na akili mko nayo kidogo. Yeah. Wamama wengi na akili kidogo. Yeah. Zero return. Ya dem anakuja unamdinya, unamtoa kuti ya golf, anakupeleka Mombasa wiki moja, unamdinya, unadinya, unadinya, alidinya Coastal Palm. Unadinya, unadinya, alafu unarudi unaanza kungetia. Alafu dem anakuacha naende kwa mtu next. Wewe ni mjinga. Unatoka bila hata 1 million. Wewe ni mjinga. Unafaa utolewe makende ukae na kuma. Huh? Yeah. Yeah. Nani mwingine? Unajua mimi naye nakanyaga marafiki. Lakini hao ni wajinga. Victor Ching na King Master wako hivi kwa ujinga, wameshikana kwa ujinga hivi. Because like Coastal Palm was a good lady. I heard she had money. Mi namba yake tu peke yake nikipata ni hivyo. Mi hata siwezi jua. Only the number is enough for me. Otherwise sasa niko kwa talking stage na mtu mwingine. Yeah. Ametuma, niambia anaweza tumia 1 million next month. Yeah. Hey, kuteseka ni siwezi teseka usagu. Nikuje Nairobi hapa niteseke. Aje? Sini, guys, usiwahi kubali kwa maisha kuteseka mara mbili. Uteseke where you came from and then where you are going also uteseke. Kunade. Nga. Manongi mamane? Kolu Cindy ataanika Victor. No, Victor Ching. Bado pia wacha trend TikTok, wacha wa cloud na Cindy. Niambie Cindy anitumie 5000 nimwandikie script. Sijaona message. Akituma mimi nitawaandikia script. By the time inafika asubuhi, nitaenda kuprint niwape. Akiwa 5000 mimi nawaandikia script. Waende waanze kuact hivyo ajue hivi venye na nimemwandikia. Akikataa ni sawa. 1 million you are settling for less. Oh, my friend, I am poor, so it is what I can afford. Okay, yeah, me I accept even 1000. Let me tell you, sinanga class, sinanga standard, and that is why you see I am Omondi FM. Wale walikuwa na class wako wapi? Wanatembea miguu huko hivi ati Pride Inn. Ati I'm sleeping in 5-star hotel. I'm a celebrity and I am walking with the bodyguards. Mkishamaliza show ya Ida mnapanda manduthi. Yeah, where? We Duthi, beba huyo. Duthi. Yeah, beba Duthi. Beba ina demu yake. Yeah. Yeah. Ati sinaga age ama usikwange hivyo. Haikuwa ifiki kwa age jameni. You guys are too much. Ilikuwa ifiki kwa age yawa. Victor ameita lunch Cindy kesho. Bila akili hiyo clout ya Cindy itamharibia bila akili. Okay? Yeah, bila akili hiyo clout ya Cindy itamharibia. Juu the next thing ni Cindy atasema amemkula kuma. Unajua Cindy kisha pia kwa na moja hivi. Huh? Malisafi hajafungua live. Amenipigia mara mingi haki. Umetoka wapi? Nimetoka kucheza pool. Aminga pinyi mia rumo gomoro wuod Nyaseme. Nani ako live? Wacha ni Victor Chinga ako live, wacha ni mko host. Mimi nitachoma, mimi mwenyewe siogopangi. Sina na co-host na Boscan. Hebu nijue new live yao.
Umeletea kichwa basi hapa.
Ah, huku ni wapi? Jirani ujambo?
Kumani na hii nafaa kukumwagia mafuta taa.
Mimi mwenyewe ndio taa. Mimi ndo nasambaza hiyo mafuta nataka kunimwagia.
Sura.
Si unaona alikuwa anasema but mimi sitaki huyo dem. Yeye hataki hataki
Wewe nani Omondi, hebu niambie Huyu VC Viucheng, ule rafiki yako yule ndo aliwahi
Boscan, Cindy rafiki yangu, lakini naogopa nifunguke kidogo alafu nitoroke kabla nitusi.
Funguka.
Fungua tu nani. Usijali, usijali.
Sasa ukweli ni hii, na hii ndio ukweli peke yake. Niko na ukweli mbili. Ukweli ya kwanza, wacha nisome. Cindy alikuwa ameagree, wamepanga na Janabi, okay, kwamba wakule Coastal Palm pesa. Unfortunately, Janabi akaenda kwa Coastal Palm na mapenzi ya ukweli, akapenda yule dada. Mnanisikia?
Ni ukweli.
Cindy, hata Cindy anajua na anajua hiyo script ni mimi niliandika. Cindy walipanga na Janabi waende wakule ule dem pesa. Janabi naye sijui ni nini imemfanya akaenda akapata mapenzi ya ukweli.
Hey.
Kupata mapenzi ya ukweli akafikiria venye Cindy ako na drama mingi na kukaliwa na kadhalika, na amepata petit msichana anatoboka, akaamua harudi nyuma.
Ni uchungu.
So ile hasira huyu dada yangu ako naye sasa hivi mimi naelewa.
Bwana ameenda.
Labda Boscan pia anaweza elewa. Mimi naelewa hasira ni ya nini.
Nyege imeenda.
Kwa sababu Janabi ame act out of the script. Amejiandikia script nyingine.
Ninakuambia hiyo script mpaka mamake alikuwa.
Unaona? So ilikuwa wakule ule msichana pesa waende kumaliza nyumba, kujenga nyumba ushago.
Maye. Na ndio maana Cindy tulikuwa Kolo, wait. Na ndio maana tulikuwa tukimuuliza Cindy kuhusu msimwongelee Janabi, msimuonge, kumbe hataki kwamba tuchanuke, tujue kwamba kuna wizi unaendelea.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Sasa kile ambacho kimeenda mbaya ni kwamba ndugu yetu ameenda akapata mapenzi imenoka ile side nyingine.
Kumbe Cindy ulikuwa kwenye biashara. Ah, Janabi alionja, labda alinyongeshwa vizuri tofauti na amekutana na kitu
Sasa akaona Cindy na drama zake za takataka, akaona hii haiwezi. Hii hairudishi.
Na mwanamke mwenyewe wa je, na huyu mwanamke unahisi kwamba kuna ndoa kweli au itakuwa pia ataachwa kwenye mataa?
Achana nayo. Haya, Victor Chieng na yeye Boscan, niulize swali.
Na kuuliza, mi nimeshaelewa mpaka sasa kwamba
Aya, muulize about V huyo mwenye watu wa
subiri tu, nakuja hapo.
Wait, wait.
Mbona taniruke hiyo sentensi hiyo? Na hii issue ya Cindy tulikuwa Janabi hataki kumzungumzia Cindy na Cindy hataki kumzungumzia Janabi. Kumbe ilikuwa ni wizi wamepanga ili waweze kumuibia pesa huyu bibi harusi mpya.
Correct, correct.
Na baadaye Janabi alipoingia kwenye mapenzi akakuta mapenzi au kipochi manyua kinanata kimebana, ana utamu zaidi kuliko Cindy, akaamua kukwama huko. Sasa basi wa kumpoza Cindy ilikuwa ni mamake Janabi kumwambia tulia, mambo yatakuwa sawa, lakini
ETC カードが挿入されていません。
mamake Janabi kuingilia kati alikuwa akimwambia Cindy tulia, kile kitu kitakuwa sawa, lakini roho ya Janabi haiko kwa Cindy tena, roho ya Janabi iko kwa nani? Kwa ule demu.
Correct.
So ina maana hapa mchezo ni kwamba Cindy alichezwa.
Kweli kabisa nakubaliana na wewe.
Very good. Sasa basi, mama Cindy, ndio maana unapitia magumu. Nyege imeenda na pesa zimeenda. Nimeelewa tatizo hapo.
pesa gani? Pesa gani?
Si ni pesa zingetoka kwa Kostole huko, si Kostole hizo zimeenda Janabi.
Pesa zikitoka. Umejua Boscan, yule mwanaume pia anajaribu kutoka kwa block. Kwa hivyo hawezi chukua pesa kule alete huku kwenye block imeshajengwa. Unaelewa?
Nimekuelewa. Swali langu jingine, je, huyu msichana mimi namuita Kostole, mimi nakuwa na namna naita majina ya watu. Huyu Kostole na ule rafiki yako si Viucheng waliwahi kuoana,
Kuoana ama kudate?
Kudeti?
Okay, this is what happened. Viocheng ni rafiki yangu sana wa dhati, watoka nitoke. Among wa mama wenye amedate ni Coastal Palm. Recently tu hapa last month. Hata ni last month, right?
Ala.
Wakaenda Mombasa wakakaa one month wakarudi.
One month.
Msichana akarudi wapi? Akarudi kwenye alikuwa.
Ni wa Gulf.
Sasa kuna kitu shida ilikuwa, umejua rafiki yangu ako na ile tabia akisha kunywa huwa anafungulia hawa wasichana wake live. So walikosana kwa sababu huyu kijana alikuja akamtusi kwa live kama ameshalewa. Because I reached out to Coastal Palm. Nikamuuliza, "Hey, ni nini na ndugu yangu shemeji?" Akaniambia, "Kulu ndugu yako alinitukana kwa live, nikaamua nijiondoe." Nikamwambia ndugu yangu nitaongea na yeye, nikaongea naye akaniambia, "Victor, mtu afanyangi hivi. Wamama ni watu wa kuita bujubuju, kuita my love, sweetheart, babe, hata kama ni msee aje ama ni mdogo aje. We muite majina matamu." Ati yo sijui walikosana.
Sijui walikuwa. Nikamuuliza mmekaa Mombasa hizo siku zote alafu mkuje mkosane.
One month.
Sasa walikuwa wamedate lakini it was public, walikuwa mpaka wanapost ni zao picha zao.
So don't you think kwamba kama ni hivyo sasa, wewe unaamini kwamba mapenzi ya Janabi na udemu yatakuwa real au ni kumuumiza V?
Niko na messages za huyu dem akiambia Victor eti wakitu anauliza Victor, "Are you free on 1st of May?" Niko na hizo messages.
Thank you.
Na Cindy amesema
Sinakuambia bado huyu dem bado anapenda V Ochieng.
Niko na hizo messages.
Alikuwa anataka V amtombe day 28, 29 na 30th. Then wafanye content na nani.
Aliuliza Victor Ochieng, aliuliza Victor Ochieng kama ako free.
Alafu Victor kakataa.
Eh?
Wacha nikuambie, that girl is also my friend. Aki Mungu nisamee, leo nitachoma.
Kumani na ifunguka.
Huyo msichana anataka clout, anataka kujulikana.
Very important. Nimesema hapa. Hiyo nao nimeongea hapa muda si mrefu. Nikasema hapa kuna kitu sikioni. Huu demu anatafuta fame.
Ah, mlisema mi ni muongo. Mmesikia ama mjasikia?
Nikuulize, alilanda asubuhi, wamekaa live the whole day wakifanya nini?
Aha. Hata wajatawadha, hata kunyoa mavuzi muda wajapata.
Kutawadha gani ama kuoga?
Hata kupimana wajapimana.
Wamekaa live the whole
Ulikuwepo na wewe.
Eh, wapimane tuone.
day. Huyu mimi guys, mimi I'm sorry.
Mimi najipimanga live.
The Coastal Palm is my friend. I'm sorry, Victor Cheng is my friend.
Uh-huh.
Victor Cheng alinionyesha messages zenye Coastal Palm alimtumia kwamba date 28, 29, 30 mpaka date 1 kama atakuwa available awaende out. Na nikamuuliza si huyu dem ana date Janabi? Victor akaniambia hapana.
Uh-huh.
Janabi ameendea do, dem amekujia fame.
Very important.
Unanisikia?
So it means nakusikia vizuri.
Unanisikia? Hapo.
Mama nakufa. Mama wangu.
And that is why that I'm so sorry. That is why unaona
Guys, mimi niko nayo hadi Victor akinitumia hizo messages.
that is why unaona
Ni venye nikiongea sija move on.
body language ya kureceive my love kwa airport was not giving if you saw the
Sijui nini.
Haiko sawa hata kwa mali safi nilivyoangalia hiyo demu.
video.
Janabi iko kwenye mapenzi, demu ni kwamba hayupo na kuna kitu anataka.
Very good. Very good. Very good. Very good.
Majirani, si niliwaambia kitu muda si mrefu mimi ninavyoona maoni yangu. Nikamwangalia tu nikaona kuna kitu hakiko sawa. Ah. So Cindy kwa hapa sasa, Cindy anapitia mambo mawili makubwa. Cindy ameibiwa nyege na Cindy amepoteza pesa. Janabi ameendea mapenzi na demu ameendea fame. Na hapo kwenye mapenzi demu hapendi yoyote, anampenda ex wake ambao ni V. Hii ni betrayal ya ajabu hii. Ni movie ya Kihindi.
Umejua jirani, umejua I'm so sorry to say this. Hawa wasichana wadogo wanatakanga kutrend TikTok. I don't know what they think trending is about. Wanatakanga kutrend TikTok. Sasa huyu mwanadada alijua kwamba Janabi ni yule alikuwa attached to Cindy. So Cindy ni kama might have given him some fame. So alijua kwamba akiattach himself to this guy, this guy will make her name known. Unaelewa?
Oh, the way King Master alipokuwa na Cindy, walipoachana akafanya King Master akafanya harusi na Emy America.
Bas. Ndio hiyo. See, Amy came big from King Master. Unaona?
Ah,
So that girl wanted to do
Yeah, mi hata nilijua Emy through King.
that girl wanted to do something exactly like that. Exactly like that.
ah, hapa basi tutulie tuangalie kutakavyoenda.
Eh.
But
Yeah.
Sasa kama ni harusi lawyer, si wangeenda hata ushago wajaenda.
what
Harusi yetu lazima upeleke ng'ombe ndio
mali safi
Niliuliza nani jirani,
uolewe.
eh.
niliuliza Janabi swali moja tu, nikamwambia ndugu yangu, kama unajua unampenda huyu dada kikweli, kama unajua unamfeel kwa roho, mbona ulete relationship yako ati ufanye harusi hizi michezo na clout just TikTok? Mbona kama mnapendana, mbona msiende kwa courtship kwanza, mjuane, uende kwao akuje kwenyu, venye Cindy anafanyaga na broki zake. At least hiyo introduction, mzazi pia aone huyu mtu, uende pia kwao. Nikamwambia wewe ni Mjaluo, Mjaluo anaangalianga background kwa sababu number one, marriage, sababu sisi Wajaluo tunaangalianga background ya dem, unauliza kama unaweza peleka mahari. Umejua unapatanga sijui mama hakuolewa, yani unapata hiyo dem process itakuwa refu, unajiondoa. Unaona? Nilimwambia akaniambia ati hapana, ati he is good with what is happening. Nikasema hawa ni clout chasers.
Nikachana wao.
Okay, raisi, okay, kidogo ni msemo wa mazuzu. Okay, Malisafi amesema kwamba kuna jambo nilikuwa nafuatilia. Malisafi amewauliza kwamba je, hii harusi ni content au ni real? Wakasema ni real na sijui ni kesho au kesho kutwa watakuwa kanisani. Akawauliza wazazi itakuwaje? Oh, wazazi hawatakuwepo, eti nitaenda kwanza majuu, nikirudi mwezi wa 7 ndo wazazi watakutana. Nikajiuliza what kind of harusi hii? Harusi iko vipi hapa? Hata at least hata Samir alienda kanisani, wazazi tuliwaona.
Ya Samiri ilikuwa real.
Yes.
Samiri ilikuwa.
Harusi mbili zenye zimewahi kuwa really TikTok ni ya Samir na Vio Chieng peke yake.
Kwani via alichukuanga harusi?
Eh, kwani haujui?
Mbona huyu? Wewe hujui Vio Chieng?
Si ndo nakwambia aliachwa wakakuta chini ya mattress kuna
Kuna mama alikuja akamkon. Mama alikuja akamkona, akamdanganya, akampeleka, akapeleka mahali, akachukua harusi haraka haraka, akachukua marriage certificate, akaenda Germany kutafuta residential permit, akashika mimba, akaweka mtoto ni Mgermany saa hii. Wewe hujui mama wakora hapa nje?
Akaanikwa mattress inatoa chawa na vitu vingine.
Eh. Si tulikuwa na Boscan hapa hiyo siku.
Hey, ala,
Ala?
hata we si
Hapa wacha nikuambie, that is why nilikuwa nasema nikiingia pole, nikiingia jirani nimesema kitu moja hapa. Wamama wanataka Ben 10 wako na akili. Ben 10 sio kila mtu.
too much information.
Sawa? Kukua mimi kama chairman ya Ben 10, kukua Ben 10 sio kila mtu. These women are also very clever. Amekaa Germany, hana residential permit, hana green card, I mean hana inaitwa aje hiyo stay permit. It is called, kuna venye inaitwa. Anajua vizuri sana akiwa na marriage certificate na akiwa na mtoto amezaliwa huko. Good. She can go and get those documents. So alikuja akapata Sangwenye amelala hapa Kenya. Akatafuta akaona nani ana akili vizuri, wacha niende huyu. Nimpe kitu kama 100,000 achanganyikiwa, afikirie ni mapenzi. Asha win. Huyo dem sasa asha win. Sasa akona citizen ya huko. Akona mtoto amezaa huko. Otherwise mwenye mtoto ako huko Kenya bado anakula kula nini.
Cindy, kwa kuwa umeibiwa Cindy, umeibiwa Nyege na Vio Chenge amekuita mtoke dina, nenda ukajirombose huko mbele kwa mbele. Hata
Wewe nimeshinda. Ah, aende apigie mwili pole.
kajirombose. Eh?
Aende apigie mwili pole.
Juu naona huyu dem bado anapenda V.
Eh,
Ah, wacha niende na V bwana. Kwani ni kesho?
kajirombose kwani nini?
Ah, V nakuja Nairobi nikubebe na hari hapa. Loyo unaniambianga maneno matamu.
Eh, nenda kajirombose. Wamekuibia nyege na wewe pia iba nyege. Tit for tat is fair game.
By the way, it's a fair game.
Na tujadili kitu kingine kinaendelea hapa.
Yeah.
Harusi ya Mkamba.
Ah.
Wait, wait. Harusi ya Mkamba ilifanyika na ilikuwa ni harusi nzuri, congratulations. But watu wengi chini ya maji wanalalamika kwamba eti Mkamba anamtumia yule demu. Mimi nasema anyway, nataka kusikia maoni yako wewe Kolo, una maoni gani kutokana na hii harusi? Then na mimi nitatoa labda na Cindy atatoa
Mimi naye nitaongea ukweli na pole
Pia kwa wapi?
reality.
kama nitaongea vibaya. Number one, in as much as Mkamba anatumia ule dem, kuna mtu anatumia wote wawili. Unanisikia? Mimi naye nitasema ukweli, mtu atakasirika kasirikia na huko. In as much as Mkamba anatumia ule chichi, kuna mtu anatumia wote wawili. Boscan, wacha nikuambia, I'm so sorry. Mimi ningekuwa Mkamba na zile viewers zote yenye amepata na hiyo fame imekuja na hizo interview na chochote, kama ningekuwa na akili yenye niko nayo saa hii, ningekuwa nimeshafanya unthinkable. Boscan, mtu yenye ametumia akina Mkamba, ametumia Mkamba akiangalia the views aspect of it but not the financial gain part of that content. Mnanielewa? I'm so sorry guys, mimi naye nasemanga ukweli na ukweli yangu sio lazima ikuwe ukweli yako. Mtu mwenye ametumia akina Mkamba hawakuangalia faida ya pesa ama because I don't understand why all of a sudden viewers obvious wameshuka saa hii. Mnajua TikTok viewers hawakangi sana unless ni kwa Boscan ama kwa hizo live zingine za chai. Sasa hivi in the next 2 weeks watasaulika, labda tena wadinyane kwa kamera, ndio tena warudi na kelele zingine, lakini kwa sasa hivi Mimi nilisema vizuri sana. Number one, I gave flowers to Amy America, Auka na sijui nani mwingine, wale wenye walisaidia kuchanga nini, at least sijui TV kiango, sijui mattress na kitanda. Wale wa Samaria wema niliwasema asanti sana. Lakini guys, Mkamba na ile fame ilikuja nayo na hizo interview bado hadeserve kukuwa Mkamba sahi. Angekuwa mtu mwingine better. Hata huyo dem ingekuwa mapenzi ya ukweli, wangekuwa wamemake a milestone.
Hapo hapo nirudishi na mimi nipatie mic Zunguke, nipatie mic.
Chukua.
Na mimi na maoni yangu kutokana na kile ambacho nachokiona. Harusi ilienda vizuri, harusi ilikuwa sawa. But historia inatuonyesha kwamba huyu dem familia yao ilikuwa imemkataa, hana sehemu ya kuishi. Yes, akaamua kujisacrifice. Hakuna demu mrembo kama yule ana uwezo wa kwenda kulala sehemu kama zizi la ng'ombe for free.
Very good. Very good. Sasa now you are talking.
Niachie mic, niachie mic yangu. Hakuna demu mrembo kama yule anayejitambua nilivyoona. Ule demu ni mrembo, mashallah, amebarikiwa. Hawezi kutoka from nowhere akalale kwenye mattress ambayo inanuka namna vile ikiwa hakuna kitu anakitaka. Demu alikuwa anahitaji stara, sehemu ya kuishi, na jambo la pili, alijua kwamba Mkamba obvious atamfikisha anapopataka yeye, which is, na ni ukweli kwa watu ambao wanasema kwamba eti Mkamba anamtumia huyu demu kujenga ushago kwao. Mi nahisi pia kuna namna wanaona vitu vingine tofauti. Harusi iliyofanyika, iwe ni content iwe ni real, iliwasaidia kupata sehemu ya kuishi, wakapata TV, kilo 100 za mchele, maduvet na vitu vingine mbalimbali na pesa taslim. So it means kwa upande mwingine huyu demu amefanikiwa zaidi na zaidi. Kwanza ametambulika, amejulikana, which is sio vibaya. La pili, amepata sehemu ya kuishi kwake. Leo hii ana uwezo wa kumwambia Mkamba toka nyumbani kwangu na akatoka. Trust me.
Kwani ile ni nyumba ya Mkamba?
Tulia, Mike iko kwangu, tulia.
Nani? Chichi.
Kwa akili ya ule demu nilivyomuona, muda utafika atamwambia Mkamba nitokee ndani ya nyumba, atachoka. Na ndio maana muda wote itakuja kuja drama ya kwamba Mkamba ana cheat, Mkamba anafanya hivi, mwisho wa siku wataachana. But na upande wa Mkamba pia ana faida zake. Mi naamini huyu demu asingefika hapo alipo bila mkono wa Mkamba. Mkono wa Mkamba ni upi? Ni kudijana live na ujinga ujinga wake ambao ni content, lakini at end of the day unamsaidia. But nani anafaidi zaidi hapa? Mi nahisi demu ndo anafaidi zaidi kuliko Mkamba. So tukisema upande wa, umesema kwamba kuna watu, kuna mtu anafaidi kutokana na ishu yao wawili hawa. Umesema haukutaja jina but comment section wameandika. Kwenye hili, kwa upande wa Mkamba na hiyo fame ambayo ameipata, Mkamba ni mjinga kolo, hana akili timamu. Bila kupata watu ambao watamshika mikono kama huyo ambao nani, asingefika hapo alipo. Ni ukweli. Huyo mwingine kuna namna na faidi pia, which is sio mbaya, but bila kumshika mkono huyo Mkamba tungeshamsahau tayari. So ni kila kitu kinahitaji strategy, unaelewa? Ni sawa sawa wewe unaendesha kanisa, mwisho wa siku sadaka zikija ulale njaa, una akili kweli? Haiwezekani. Obvious unachowapa waumini na utakula hapo hapo. So mi naona kila kitu kiko sawa. Aidha mic irudi kwako au kwa Cindy.
Kabla ifikie Cindy. Kama nichome. Anyway, tuendelee na story ya Mkamba kwanza. Sasa so mine was very, very brief. Mimi kitu ya kwanza ni kushukuru wale wamewajaribu kuwainua ilhali we expected a lot. Boscan, wacha nikwambie. Ndio mtu hata afanye kitu iliniuma sana na I'm sorry. I'm so sorry. I'm so sorry to say this one. I'm sorry guys. Kitu iliniuma sana ni siku kuu ya harusi yetu. Okay, ni siku tunatarajia zawadi, tunatarajia lion, tunatarajia hata matumaini kwa kifedha. Si ndio? Mbona mtu aweke harusi yake kwa platform yake?
That's point. So Unamaanisha kwamba bibi na harusi wanafanyia kwao, sisi wageni tunawafuata.
Mbona?
So it means mimi na wewe tunatakiwa tuende kwa Mkamba na sio Mkamba kuja kwetu.
That is what I expected. And that is what we call a support. Unaelewa?
Very good.
Ati nafanya harusi kwa guest yako. Umejua Smisi, kuna mambo mengi sijakuwa nikielewa, ni ile tu watu watasema oh, unapiga mtu vita ama ni wivu na kadhalika.
Okay.
Lakini hii maneno ya Mkamba, and then number two, wacha niongee tu nitoke. Iko na watu wengi sijui kama mambo kia kamimba, kia kanga, sijui kiani yango, mara huyu amekuja na version yake, huyu amejiondoa, huyu amerudi tena, huyu amekuja na story nyingine yenye eleweki, ule mwingine kesho kuna evidence sijui kiango. Yani I stopped following it because ni mambo si ya, yani si watu wakubwa hawezi fuata. Unaelewa? Ni kalungulungu. Okay? Ni kalungulungu yenye iko. Sijui nani amekuja, sijui ni kitu huwezi fuatilia systematically.
Hii choma ni kitu gani choma? Endelea.
Huwezi fuatilia systematically kama mtu mkubwa. Ni kitu umejua venye Boskana na savingi chai inaisha na saulika. Ile ilikuwa kesho mna settle mzuri, haya Mkamba laleni good night. Kesho asubuhi wanaamuka na kamambo sijui kama imba. Ule jamaa sijui anaitwa Nick Kinambo Kiango amekuja na story tofauti. Sijui ule amekuja sijui amepinga kia, niliwachana nayo. As in, kuna tu mambo yenye haikuenda vizuri nikaachana nayo. Haya, nikimalizia.
Hiyo ndoa ni ya kudumu au si ya kudumu? Una maoni gani kuhusu maendeleo yao wote wawili baada ya haya yote yani?
Okay, pole kama nitaongea vibaya. Personally kama mwenye amekuwa kwa ndoa ama mtu anajua ndoa ni nini, hapo hakuna ndoa. Because wale walikuja wakadinyana leo hawakujuana, hakuna courtship, hata hawakujua jina ya mwingine ya pili ni nani. Kesho asubuhi content creators wasachukua hao vijana. Hey, harusi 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 tunayo hatuna tunayo hatuna comment section tunayo tunayo, hata wajuani, mtu ajui kwa mwingine mmoja. Ndoa gani wewe unaongelea? Si ni content?
We? Maiki kwangu au bado uko nayo?
Nimemaliza.
Cindy, una maoni hapo?
Mi sina maoni.
Ndio maana uliachika, nyege zinakusumbua na umeachwa, nyege zako zimeibiwa. Maoni utapata wapi?
Mimi hata nimeenda period 2 weeks, siwezi dinywa na bleed.
Eh?
Ah, siwezi dinywa sahi, bado niko kwa moon.
Umeshaoga na maji ya kijiji, ushaoga na maji ya kijiji, si ndio?
Kona God.
Ushaosha mwili. Ha, ushaingia kwa Hussein, si ndio? Ushajizama na nyungu kwa maji, si ndio? Korongo ndiek dogi.
Nyungu gani?
Ah.
Uko na ujinga.
Kwani Kolo, wewe unaamini kwa maoni yako, unajua ukisema hivyo kuna kitu nakipata. Unaamini kwamba huyu Cindy huwa anaturoga?
Ah, ili nitawaumiza sana.
No, tunaongea reality.
Ndiye anasema okay, Cindy mwenyewe umejua uzuri ya Cindy huwa anajisemea haogopangi. Anasemaga guys,
Najisemea nini? Mimi umnionangi na kanzo. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Hauonangi pasta, hauonangi pasta na Biblia na bado wanadinya wasirika.
Bwana we. Eh?
Ai, hakuna.
Eh?
Nimeokoka. Collins, mi nimeokoka.
Yeah.
Huyo ni Bikira Maria, huyu ni wewe Cindy.
Si ni mimi lawyer. He.
Sasa
Kwani lawyer leo ni juu?
Haki dunia na maneno haya, toa Cindy tume. Ndio maana nasemaga mlokole wa sasa, malaya wa kizamani, mlokole wa sasa, uliokoka. Kolo, kwa hiyo maoni yako kwamba Cindy huwa anaturoga, ndio hicho ulichokisema.
Sijui umejua mimi huwa naamini kitu moja jirani. Kile ambacho kinaletea mtu pesa wacha kimletee. Tafadhali. Wacha kimletee.
Aishi maisha yake, sawa.
Maisha ni ngumu haki, maisha ni ngumu. Mimi mwenyewe nimeshindwa na yangu. Nikianza kujua Cindy ameenda kuoga na maji gani, tutangoja tu apost video, atapost tu. Yeah.
Moja kwa moja jana usiku wa saa 7 hasimu wako au mtu ambaye alikuwa rafiki yako wa zamani alikuwa kituo cha polisi kwenda kukufungulia kesi. Na hii kesi inasemekana kwamba umetuma magunzi waweze kutoboa watoto wa Nyakwar Janeko tumbo, akiwepo Apondi. Na ukatamka kwamba eti Nyakwara alizaa Zuzu.
Lawyer, ati unakuanga ulikuanga mganga ukiingia TikTok.
Mimi mwenyewe ni kwani unajua kama mimi ni mchawi? Yeah, mimi ni mchawi si ndio? Na ninapiga ngeta, usiogope. Thank you. To focus. Umesikia Kolo wakadai kwamba nani uliita mtoto wa wenyewe ule mdogo kwamba ni Zuzu ana akili. But kuja kukusikiliza nikataka kujua hii maneno imeanzia wapi, imetokea wapi. Upande wako wewe unalalamika kwamba Nyakwar Janeko ndo alianza kuchukua uchi wa mke wako na kutumia ndugu zako, which is ni makosa makubwa. But yeye pia anasema haikuanzia hapo, wewe ndo ulianza kwenda kupiga picha hotel.
Nimeganda nimechukua mabati.
Si ndio kumanena hii. Si una focus mic kwangu, tukikupatia mic si unachukua. Kuchukua mabati nimesema congratulations, umefanya good job. Suliibiwa nyumba.
Nancy, hi baby. Hi my love.
So hii kesi inaishi wapi? Amepewa OB,
Mimi mbaya kidogo.
amepewa OB moja kwa moja, hatujui itakuwaje hii kesi. Na upande wa
Jirani, wacha niongee sasa.
chukua mic.
Ile siku nikikuja kufunguka hapa nilikuambia vita yangu na Nyakwar Janeko sio vita, ni wivu. Nyakwar ananioneanga. Nisipoendelea kimaisha aniongeleleangi. Nisipohama sisikiki. Nisiponunua gari haniongelelei. Nisiponunua samba aniongelelei. Lakini Kolo akifanya tu kitu kidogo hivi halali.
Eh?
Halali. Halali. Kwa watu wenye Omondi FM wanaweza comment. Hatujawahi taja Nyakwar Janeko apart from yesterday. Hatujawahi taja Nyakwar Janeko apart from yesterday. Nyakwar wacha nikuambie. Wakati uchi ya bibi yangu ilionekana nje, Nyakwar ali, ama nipigie sister yangu usikie, wacha ni
Motherfucker. Malisafi uko na nyota. Malisafi ni wewe uko na wewe na Joffrey mumebarikiwa na nyota ile ya kupendwa na watu original. Lakini yeye lazima aforce.
Bro.
Ndio anaiba nyota za watu, anaiba ma content za watu.
So wait, hebu ngojeni kidogo. Au kalijua leo na os Janabi Junior na bibi yake. So he was aware. So alifungua nembe surprise au kwa kifungua live. Auka is my brother. What the hell going on?
Auka is not your brother Malisafi. Brother ko manote richa mogande jela. Because
Brother yako Malisafi hawezi kuunda content kama yako on the same day yenye unaunda.
Brother ko manote rimi ng'ama That is not your brother.
So mimi nilianza hii content Auka pia ameingilia.
Boss.
Into kidogo kwa sababu ndo nimeingia, but nimekuta sio Malisafi anaongea vitu gani nikatoa. But nimesikia tu jina yangu nikajua ni kawaida. Content yangu imedu. BK tulia. Wanakupangia. Stay strong. Mimi niko strong like I never. Yawa. Ni nani atanipatia udaku vizuri? Unajua mambo kama haya unatakiwa uje unipe. Nataka mtu alichangamka. Wanakukopi. Nani ananikopi? Kila mtu afanye mambo yake. Mimi sikopiani na mtu. Watajua wenyewe bwana. Aha, ngoja nipandishe huyu ni labda na habari kamili. Mafla fika. Labda hii udaku anayo. Ngoja nisikie huyu. Mafla,
Hey,
kuna nini naendelea?
Sitori yenye iko hapa Boscan.
Aha.
Auka amechukua content ya Malisafi, Malisafi akaanza kucomplain. Sasa Auka anasema ati pia Malisafi alikopi content yako. Malisafi akasema yeye Auka ndiye alimpigia simu aanze mboga na madiaba juu wanakuwa wanataka kukumaliza.
Eh?
Walikuwa wanataka kukumaliza, ndio Auka ndiye alipigia Malisafi simu ati Malisafi aanze mboga na madiaba ndio wakukumalize.
Ati uko na nyota hapa, nyota ya Wakenya, ati uko na magiftas kubwa kubwa. Sasa wanaona wivu juu yako.
Eh?
Yeah. Hivyo ndio sasa wameanza kupigana hapo. Nani anasema no? Nani huyo anasema no?
Guys, Mafla alikuwa kwa hiyo guest.
Is it like that?
Mafla alikuwa kwa hiyo guest guys.
Hiyo ndio
Ngoja nisikie.
Nilikuwa kwa hiyo guest, nilikuwa kwa hiyo guest.
Alikuwa kwa hiyo guest. Ngoja tusikilize.
Yeah. Nilikuwa kwa hiyo guest, wacha nikuja na kamera. Nilikuwa kwa hiyo guest. Sasa Auka akasema ati hata yeye Malisafi asione vibaya akikopi content yake juu hata yeye mwenyewe alikopi Boscan. Malisafi akasema wacha nifunguke, wacha nifunguke. Mimi Auka ndiye alinipigia simu kusema tuanguse Boscan.
Ha.
Guys, nadanganya ama nadanganya? Wakumalize content ndio maana alianza Boga na Madiaba, ndio wakumalize. Alafu watu wakaandika Boscan is the OG, Boscan is the OG, Boscan is the OG. Hakuna mwenye anaweza maliza Boscan. Tunampenda hivyo venye yako, hata kama yeye ni mtu sedi, tunampenda hivyo juu anapenda Wakenya na amesimama na Wakenya wengi. Watu wakamwaruka. Uliza comment section kama nadanganya.
Eh.
Boscan, kaa ukijua Kenyans wanakupenda na tunakupenda vibaya sana na hii content yako. Hakuna mwenye atakuangusha juu wewe hata hii content yako kidogo wenye wanakulia mostly ni wa Kenya. I'm one of them. I'm one of them. Wenye amesa reap kitu kidogo kutoka hapa kwa content yako. Guys, andikeni sisi ndio BK.
Ah, ah.
Andikeni sisi ndio BK hapo kwa comment section.
Ah, ah. No, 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 no.
Sisi ndio BK.
Wewe Mafla.
Sisi ndio BK.
Ah. Mafla.
Sisi ndio BK.
Ala.
Andikeni hapo. Watu wa comment section andikeni. Sisi ndio BK.
Huu ni wazimu.
Sisi ndio BK. BK oye. BK. Mimi sijaimba ina thank you. Sisi ndio BK. Nani? Yeah, sisi ndio BK.
Huu ni wazimu.
Sisi ndio BK. Sisi ndio BK. Sisi ndio BK. Guys, wenye wanakulia hii TikTok kwa hii content ya Boscan ni sisi Kenyans. Mimi sijawahi ona Boscan akikuja hapa.
Ala, lakini Mafla, ngoja nikuulize kitu Mafla.
Hey, hey.
Mi sijui kinachoendelea, just mind my business. Mbona wanapigana wenyewe kwa wenyewe?
Ni hivyo ndio kuna kuanga, kumbe ukaliandikia aliambia nani Malisafi ndi akuanguse na hiyo mambo ya Bonga na Madiaba.
Umesikia hivyo vitu kwa sauti yako mwenyewe na masikio yako?
Au Malisafi ndiye ametuambia au kandi alimwambia? Turu story.
Anyway, Mafla,
Sisi ndio BK. Turu. Boscan, wacha nikuambie. Mimi tangu uanze kuweka hii content yako, mimi sijawahi ona Mtanzania amekuja kuomba usaidizi hapa kwa platform, ila sisi wa Kenya. Ukweli ama si ukweli? Guys, watu wa comment section, Mtanzania mgani mumewahi ona hapa kwa Boss K akikuja kuomba usaidizi? Hakuna. Ni sisi tu wa Kenya, sisi ndio watu tunapata kidogo hapa kupitia hii nini yako. Kwa hivyo Boscan, mtu kama anataka kuniletea nyonyonyonyo, mimi kama Mafla nitabaki uchi. Nitabaki uchi hii TikTok. Mtu asikucheze. Nitatoa nguo.
Mtanimaliza walai TikTok. Anyway, tuishi kwa amani na upendo bwana.
Siwezi kubali. Siwezi kubali kuharibu content yako.
No, mi niko sawa, mi sina, no, mi siko competition na mtu yoyote, na ndio maana umesikia na complain mahali
Siwezi. Sijasikia, lakini mimi venye nilisikia kumbe hii kitu, lakini hii TikTok kumbe nimeshajua watu wako na vitina sana chini ya maji.
na mbona hiyo nayo umeongea
Wacheni fitina, sisi ndio BK.
hiyo nayo, mi si complain na sijui wanapigania nini, I don't know what's going on.
Ati kumbe
Nasikia tu jina yangu imetajwa huko, sijui kitu gani kinaendelea, wanaanikana.
Amefunguka, amefunguka. Unajua kwa nini? Boss nani au amekasirika Kwa nini Malisafi anasema ati amechukua content au ati amechukua content yake? Boskan kusema si hata wewe ulichukua content ya BK. Malisafi amesema wacha nifunguke. Ni wewe ndio ulinipigia simu.
Kwa wamegeuka samaki wanakulana wao kwa wao.
Ni wewe ndio ulinipigia simu. Imagine. Boskan, tangu uanze hii content yako, niambie Mtanzania mgani umewahi saidia kwa hii app? Niambie.
Mafla, tutoke huko, tuachane nayo.
Ni Wakenya tu, ni Wakenya tu.
Tuachane nayo bwana. As long as wanapigana wao, mimi sipo kwenye drama zao, mimi niko sawa.
Yeah.
Mimi sina tatizo na mtu aina yoyote, wote wawili yani. Sina matatizo na wao, kila mtu afanye mambo yake. Unaona? As long as hawanihitaji na mimi siwahitaji, we just focus na maisha yanaendelea. But nashangaa tu wanapopigana wao vita wao kwa wao, I don't know what's going on. Na ndio maana ikiwa sijasikia na masikio yangu au kujionea, siwezi kuchukua maamuzi eti nianze kulaumu huyu au nilaumu huyu. No, hapana. Sijasikia, sina evidence yoyote.
Mimi nilikuwa huko.
Unaona?
Mimi nilikuwa huko na Boskan, mimi nakupenda juu wewe una do you, do you be you venye unakwanga na Mungu atakupeleka mbali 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 kabisa.
Yeah.
Mimi nafurahia venye siku hizi wewe ni huko.
Haya.
By the way, siku hizi Boskan sijui chai za watu akiang mkono sijui akiona chai amesakimbia. Aliwachana nayo. Alisema hata kama ni hiyo kusema lawyer wa Cindy ndio itafanya kosane na watu. Aliwacha. Boskan siku hizi yako kivyake. Sisi na Boskan. Sisi na Boskan, yani sisi ndio BK. Aliwachana nayo. Kama ni kusema sijui lawyer ya Cindy yo mara ati Cindy watu wanakuuse, Boskan anakuuse, Boskan anahang kwa koti yake. Saa hii Boskan amehang kwa koti ya nani? Ako peke yake na anaendelea vizuri. Tunakupenda hivyo hivyo Boskan. Endelea na content yako.
Mafla, it is okay. As long as sina proof ya kile ambacho kinaendelea, I don't have anything to say about kunizungumzia Mali Safi au nizungumzie Auka.
Yeah.
Sijui wanapigania nini kiujumla, so mi niko out of hizo mambo yani. Waanikane wapigane, mimi siwezi kumlaumu mtu aina yoyote kwa sasa.
Yeah, wanapiga content.
Until yeah, yaishe tu Mafla, nimekuelewa. Thank you so much. Yeah.
Thank you. I love you. I love you.
Shosho unanikisi? Mafla unanikisi mimi?
Boskan, I love you. I love you. I love you. I love you too.
Hiyo kisi
Yeah.
Leta kisi tuone. Kwani unalamba kinembe siku hizi Mafla? Mbona unaleta kisi na kuwaje hivyo?
Kwani mtu anakisa aje? Hebu nisongeze midomo, songeza hii side.
Unataka usongeshe midomo? Aki Mafla, siku hizi umecharuka.
Nakupenda.
Anyway,
Nakupenda sana.
asante sana.
Mungu azidi kukuongeze na ustay kwako safe na followers wako na watu wako. Mungu akupe nguvu na kusidisie.
Amen. Thank you so much, Mafla. God bless you.
Kilokit, kilokit, kilokit. Yeah.
Kukuchukia ni ngumu. Anyway, thank you. Yeah. Haya Mafla, shuka kidogo. Sasa ni muda wa kujitafakari. Ngoja. Siongee na nyinyi, naongea na nafsi yangu. Tulieni kidogo. Guys, tapuru, tapuru tufike 100K before tuanze guys. Sasa hawa no. BK just mind your business as usual. But wanapigania nini hawa? But una uhakika ukali mwambie kitu? Hapana. Una uhakika Mali Safi? Ah ah. Sasa hii haikuhusu, wacha wapigane wauane. Weka pembeni tu. Walivyopanga haukuwepo. Walivyokubaliana haukuwepo. Sasa inakuwaje wewe unataka kuingilia mambo yasiyokuhusu? Usiingilia ya mambo si ya kwako. Poteza ukiendaga. Mind your business.
Wanataka kukudrag kwenye haya mambo ambayo hauhusiki nayo. So cha kufanya, focus na watu wako. Wakianikana, wakipigana, watajua wenyewe. Basi basi, sawa. Imeisha guys, sitaki kuona maandishi mengine ambayo yanahusiana na hicho kitu ambacho nimetoa kuambiwa hapa. Sitaki. Sitaki kuona maandishi mengine yanahusiana na hiyo information ambayo nimeletewa hapa. Hainihusu. Hiyo information hainihusu, sikuwepo na sikuona. Narudia tena, sikuwepo, sikusikia na sikuona. Thank you. Mbona kipindi ambacho wakiwa kwenye good term, inaitwa good term hiyo kwa kizungu, mbona hawakuniambia kwa kipindi wanaelewana? Wanapopigana vita wenyewe ndio siri zinawatoka. Wasinikie kwenye mambo yao, sitaki ujinga wao mimi. Kitu chochote hujaambiwa watu wakiwa kwenye good term wakakuletea hiyo story, wanakuletea ikiwa wamepigana. Kaa pembeni, toa macho waangalie. Yeah. Yaani wameniharibia, unajua wamenitoa kwenye mudi yangu. Yaani wameniharibia siku ghafla. Ah. Energy. Nilikuwa najisikizia rembo hapa.
Wapi Kevo? Calvin Gaga.
Ah, jamani. Guys, tapuru tapuru tapuru. Angalia sasa mpaka vitu vyangu, programu yangu imeruka. Ni nini hii? Fuck off, fuck you, motherfucker da. Tari, hakuna kitu nakichukia kama negative. Unaanza na negativity. It's too bad. Tapuru guys, tapuru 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 tapuru. Tapuru guys.
Sharoda. Imosola Microphonist. Atwich Nyamu.
Guys, nasubiri team tappers tufike 100K, tufike 100K before tuanze. Team shares twende 200 tunaenda nalo. Ya Makiona.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.